Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Kuna kipindi cha nyuma nisha kuzungumza kwa habari ya mto Frati,
Yeah, kuna mto mmoja unaitwa Euphrates. Huu mto uko Middle East. Sasa huu mto una historia kubwa sana.
kwa habari ya kukauka kwa mto Frati.
Ni mto ambao unategemewa na nchi karibu sita, lakini sasa ni story ambayo ipo pia kwenye baadhi ya vitabu vya maandiko kama vile Biblia, kitabu cha Ufunuo.
Nilizungumzia sana hizo habari za mto Frati kwamba malaika wa sita atakapomimina kitasa juu ya mto Frati utakauka.
So unaweza ukaona hapo ni mto mkubwa, ni mto wa kihistoria.
Sasa leo Biblia inasema kitabu cha Ufunuo 16:12 kwamba
Actually ni kama nchi sita hivi unazitegemea: Iraq, Syria, Uturuki, umeona, na baadhi ya nchi nyingine.
na malaika wa sita akamimina kitasa chake juu ya mto Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua.
So unaweza ukaona hapa ukiingia Wikipedia utapata information zote za huu mto Euphrates. So issue kubwa ambayo nataka nikuelezee hapa ni kwamba huu mto kwenye maandiko umeandikwa utakauka. Ngoja nikusomee kwenye kitabu cha Ufunuo hapa.
Sasa Biblia inatuonyesha kabisa kwamba mto Frati unakauka.
Kisha malaika sita akamwaga bakuli lake juu ya mto mkubwa uitao Euphrates, umetajwa kabisa Euphrates, maji yake yakakauka, na hivyo ndo njia ikawekwa kwa ajili ya mfalme kutoka mashariki.
Malaika wa sita akimimina kitasa chake, kitasa au kwa namna nyingine bakuli juu ya mto Frati, yale maji yatafanya nini?
Kwa hiyo ukiendelea kusoma hapo utaona, umeona, kwa Kiingereza Revelation 16:12 imeandika kwamba itafika kipindi malaika wataukausha huo mto, umeona, na wakiukausha kuna wale fallen angels au ambao wanaitwa kuna malaika walikosea mbinguni wakafungwa huko.
Yatakauka, ili njia itengenezwe kutoka kwa wafalme watokao mawio ya jua. Maanake ili njia itatumika majeshi yanayotoka huko mashariki kwenye vita ambayo iko mbele, vita kubwa sana ambayo inakuja. Kwa hiyo mto Frati ndo njia ili majeshi yapitishwe hapo. Ukisoma Biblia vizuri inakuonyesha hapo kwamba wakakusanyika hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Harmagedon.
Tena historia inasema malaika ni wabaya kuliko shetani mwenyewe. So unaweza kuona hii ni 2020, mto umejaa. Angalia hii alama hapa, utaona mto una maji mengi, umeona.
Malaika watapitia hiyo njia. Usoma mstari wa 16,
So ukija ukiangalia video hii moja 2021, yani mwaka mmoja tu, utaona maji yameshuka kwa kiasi kikubwa sana, umeona yameshuka, yani yametoa huko hamna, kote hapa ilikuwa ni maji, lakini yameshuka.
hiyo hiyo Ufunuo 16:16, Biblia inakuonyesha pale kwamba watakusanyika mahali panaitwa Harmagedon kwa Kiebrania. Hiyo Harmagedon ipo Israeli. Kwa hiyo hapo kuna video nataka nikuwekee uone huo mto jinsi ulivyokuwa mwaka 2020 na ulivyo.
Yeah, kuna mto mmoja unaitwa mto Euphrates. Huu mto uko Middle East. Sasa huu mto una historia kubwa sana. Ni mto ambao unategemewa na nchi karibu sita, lakini sasa ni historia ambayo pia ipo kwenye baadhi ya vitabu vya maandiko kama vile Biblia, kitabu cha Ufunuo. So unaweza ukaona hapo ni mto mkubwa, ni mto wa kihistoria. Actually ni kama nchi sita hivi unazitegemea: Iraki, Syria, Uturuki, umeona, na baadhi ya nchi nyingine, umeona. So unaweza ukaona hapa ukiingia Wikipedia utapata information zote za huu mto Euphrates. So issue kubwa ambayo nataka nikuelezee hapa ni kwamba huu mto kwenye maandiko umeandikwa utakauka. Ngoja nikusomee kwenye kitabu cha Ufunuo hapa. Kisha malaika sita akamwaga bakuli lake juu ya mto mkubwa uitao Euphrates, umetajwa kabisa Euphrates, maji yake yakakauka, na hivyo ndo njia ikawekwa kwa ajili ya mfalme kutoka mashariki. Kwa hiyo ukiendelea kusoma hapo utaona, umeona kwa Kiingereza Revelation 16:12 imeandika kwamba itafika kipindi malaika wataukausha huo mto, umeona, na wakiukausha kuna wale fallen angels au wanaitwa kuna malaika walikosea mbinguni wakafungwa huko. Tena historia inasema malaika ni wabaya kuliko shetani mwenyewe. So unaweza kuona hii ni 2020, mto umejaa. Angalia hii alama hapa, utaona mto una maji mengi, umeona. So ukija ukiangalia video hii moja 2021, yani mwaka mmoja tu, utaona maji yameshuka kwa kiasi kikubwa sana, umeona yameshuka, yani yametoa huko hamna, kote hapa ilikuwa ni maji lakini yameshuka. So hivyo hivyo, hii ni 21 leo, sasa hivi ni 25, still mto unazidi kushuka na kukauka kabisa, kama unavyoona walivyoangalia hii nani yake 2024 kwa satellite, umeona, utaona jinsi ulivyokuwa na jinsi sasa hivi jinsi unavyozidi kushuka, umeona uko dry, umeona ndo sasa hivi uko hivi kwa kirefu, umeona. So ni story ambayo sasa hivi watu wengi wanajaribu sana kuirelate na uhalisia ambao upo sasa hivi, umeona, kwa sababu kuna watu wengi wanafikiri na wanasema hizi ni nyakati za mwisho na nini. So yeah, tunajaribu kuangalia kila kona. So unaweza ukaona sasa huo mto uko hivi hadi Al Jazeera wenyewe wameenda kucheki kuangalia, kwa sababu sio kawaida, hujawahi kukauka, na ni mto mkubwa ambao unategemewa kama ninavyokuambia katika nchi sita, especially kwa rivers kama hizi watu wanatumia pia kwenye kulisha mimea kama hivi tunaona kuna kulima mifugo, kuvua. So unaweza ukaona hapo ni Uturuki, umeona eh? So guys, nimeona niwaletee hii story, maybe inaweza ikakuboost kwenye kujifunza baadhi ya vitu, kwa sababu kama watu wengi wanavyoamini sasa hivi ni siku za mwisho. Tunajaribu kuangalia pia na viashiria ambavyo vimeandikwa. So kwenye Biblia wameandika kabisa kwamba mto utakauka, mto utaisha maji, na unaweza ukasema kuna watu wengine wanasema maybe sio kweli, lakini it doesn't matter. Lakini haya maandishi yameandikwa miaka mingi ukitofautisha na miaka 2021 na ishirini na ngapi, yalikuwepo toka miaka, turudishe hata miaka 10 nyuma, miaka 20, miaka 30, still kuna kitu kimeandikwa kwamba huu mto utakauka. Umeona, ukikauka kuna fallen angels ambao wamefungiwa huko chini, Watatoka. Umeona, unaweza kuangalia hata kwa mfano kwenye kima cha huu nani hapa, ili jengo, ina maana maji yalikuwepo kwenye usawa huu, lakini unaweza kuona sasa hivi yako wapi. So we don't know, nenda kafuatilia mto Euphrates, maybe unaweza.